And we are organizing for additional and enhanced surveillance and management support for Mombasa County.
Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Kakamega, kaunti hiyo imeomba wawakilishi wadi kuidhinisha na kupitisha shilingi bilioni 1.6 ambazo zilifaa kutengwa kwenye bajeti ili kuleta maendeleo mashinani kutumiwa katika shughuli za kupambana na korona. Kaunti hiyo imesema ina ventileta 4 pekee licha ya kuwa miongoni mwa kaunti zenye idadi kubwa ya watu. Kaunti hiyo ilikuwa imetenga takriban shilingi milioni 100 kutumiwa katika kukabiliana na virusi vya korona, na baadaye ikagunduliwa kwamba fedha hizo hazingetosha.
Isanjiro, Tumbeni, wanted to tarmac. We cannot spend money before that money is approved by the county assembly. Mmeona vitu ambavyo vinafanyika mahali pengine, wanasema pesa zimetumiwa vibaya, imefanya nini? Hata mmesikia mambo ya Bungoma, si ndio? Hadi wale washing tanks, hand washing tanks ilikuwa, that budget must pass through the county assembly. This notion that the county has not spent any money is not nowhere. Because how do we spend without authority?
Basically, we're looking at all our catchment areas. Basically, our catchment area runs from Kakamega up to Webuye. We cater to 4 different counties, which is Kakamega County, Uasin Gishu County, Nandi County, and part of Bungoma County. And with this, all the rural centers we have identified, we have set up a team that will go from market to market and sanitize each and every market.
Thanks again this company because we are